Ndugu wanahabari, awali yote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu alituwezesha tuweze kukutana katika muda huu, na kwamba nitumie fursa hii kushukuru uongozi mzima wa ofisi ya TAMISEMI kwa kazi kubwa wanayofanya kukamilisha zoezi hizi muhimu, swala zima la kupata vijana wetu ambao wataenda kuhudumu katika hospitali zetu za wilaya, vituo vya afya na maeneo mbalimbali katika mamlaka ya serikali za mitaa. Kama ninavyokumbuka, ofisi ya TAMISEMI ilipata kibali cha ajira ya watumishi 477 tarehe 12 Julai 2019. Utekelezaji wa kibali hiki ulianza tarehe 22 Julai 2019 kwa kutangaza nafasi hizo kwa kutumia mfumo wa kielektroniki wa maombi ya kazi kwa ajili ya waombaji wote wenye sifa waweze kuomba nafasi hizo. Nafasi zilizozisha ni kwamba tulikuwa na maeneo 14 tulikuwa tukihitaji watumishi ili mradi waweze kutusaidia katika mamlaka ya serikali za mitaa. Eneo la kwanza lilikuwa kupata madaktari daraja la pili ambao tulihitaji madaktari 44, tabibu daraja la pili tulihitaji 100, tabibu msaidizi tulihitaji 19, afisa muuguzi daraja la pili tulihitaji 5, afisa muuguzi msaidizi daraja la pili tulihitaji 33, muuguzi daraja la pili tulihitaji 119, mteknolojia daraja la pili upande wa maabara tulihitaji 3, mteknolojia msaidizi wa maabara tulihitaji 4, mteknolojia daraja la pili kuhusu dawa tulihitaji pia 4. Katika upande mwingine ni mteknolojia daraja la pili upande wa mionzi. Kama ninavyofahamu kwamba tuna vituo vyetu vya afya ambavyo kule au hospitali za wilaya tutahitaji watu kwa ajili ya kwamba shughuli za mionzi, tulihitaji watu 44. Mtoa wa tiba kwa vitendo daraja la pili tulihitaji mtu mmoja. Afisa afya mazingira daraja la pili tulihitaji 8. Afisa afya mazingira msaidizi daraja la pili tulihitaji 29, na hali kadhalika mwisho ilikuwa ni msaidizi wa afya, mhudumu wa afya, hawa tulihitaji 64. Ndugu wanahabari, zoezi la uchambuzi lilianza tarehe 12 mwezi wa 8 2019 hadi tarehe 28 mwezi wa 8 2019, ambapo jumla ya waombaji wote walikuwa ni 20,237. Kama tukumbuke kwamba tunavyokumbuka kwamba nimezungumza hapa kwamba tulihitaji nafasi zetu ilikuwa 477, lakini walioomba walikuwa 20,237. Kati ya hao walioomba wenye sifa walikuwa 2644 na waombaji 17,593 hawakuwa na sifa za kuajiriwa kwa mujibu wa tangazo la ajira kutokana na sababu mbalimbali kama inavyoonyeshwa katika jedwali hili hapa chini. Kwa hiyo kuna changamoto mbalimbali ambapo jedwali hapa tumeweka uchambuzi kwamba takriban watu 20,237 waliomba, lakini waliokuwa na sifa kama nilivyosema awali walikuwa ni 2,644 na watu 17,593 walikosa sifa katika maombi yao walivyowasilisha. Ndugu wanahabari, uchambuzi wa sifa ulizingatia mambo yafuatayo na sifa zao ziligusa katika maeneo sita kama ifuatayo. Sifa ya kwanza ilikuwa uwepo wa nakala ya cheti cha kidato cha 4 ama kidato cha 6. Mbili ilikuwa uwepo wa nakala za vyeti vya taaluma. Tatu, uwepo wa nakala ya cheti cha kuzaliwa. Nne ilikuwa uwepo wa nakala ya cheti cha usajili kamili, yani full registration, au leseni ya kufanya kazi ya taaluma husika inayotolewa na mabaraza ya kitaalamu. Na tano ilikuwa uwepo wa nakala ya vyeti vya kidato cha 4 ama 6. Na sita ilikuwa uwepo wa nakala ya cheti cha NACTE kwa waombaji wote wa ngazi za cheti na diploma ya kozi husika na waliomaliza kuanzia Septemba 2015 na kuendelea. Kwa hiyo hivi ilikuwa ni miongoni mwa vigezo ambavyo katika waombaji wale, ndio maana tumesema zaidi ya waombaji 17,000, wengine katika kuwasilisha taarifa zao ilionekana ina mapungufu ya hapa na pale. Lakini katika hivyo, wakati tunafanya uchambuzi huu, kuna baadhi ya changamoto ninaona kwamba inaonekana kwamba idadi ya watu wengi walikuwa wameweza kuomba, lakini jambo lingine kwa uwepo na waombaji wachache mno wa kada ya mionzi. Wakati tulivyotangaza tumesema wale awali tulitaka watu wa mionzi 44, lakini maombi tuliyopokea ni watu 46. Kwa hiyo unaona kwamba nafasi zilikuwa 44, lakini walioomba walikuwa 46. Lakini hata hivyo kati ya hao waombaji 25 tu ndio walikuwa wana sifa na 19 ya waombaji walikuwa wamepungukiwa baadhi ya sifa.
Kwa hiyo unaona kwamba kati ya 44 walioomba, lakini wakati 46 walioomba, unaona kwamba 25 tu ndio ambao unaona kuna sifa ziliweza kukidhi vizuri. Na tatu ilikuwa uwepo wa idadi kubwa ya waombaji wasiokidhi vigezo. Kama nilivyosema tu kwamba waombaji unaona kwamba walikuwa 20,000, lakini takriban waombaji 17,000 plus hawa walikuwa wana mapungufu katika vigezo vya aina mbalimbali. Ndugu wanahabari, napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza waombaji wote waliofanikiwa kupata nafasi ya kazi. Aidha, napenda kusisitiza kuwa waombaji wote wanatakiwa kuzingatia maelekezo yafuatayo. Moja, kuripoti katika vituo vya kazi vilivyopangiwa katika muda wa siku 14 kuanzia tarehe ya tangazo hili, yaani leo hii. Aidha, waombaji wataoshindwa kuripoti kwenye vituo vya kazi ndani ya siku 14, nafasi zao zitajazwa na waombaji wengine haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo niwaombe sana wale ambao watasikia majina yao na wataweza kuona majina yao katika mtandao wa TAMISEMI wahakikishe wanaripoti, kwa sababu kinyume na hapo nafasi hizo, kwa sababu waombaji wako wengi, tumeona zaidi ya waombaji 2000 plus wana sifa, kwa nafasi hizo tutazijaza kwa watu wengine. Jambo la pili ni kuwasilisha vyeti halisi, yani original certificate vya kidato cha 4, kidato cha 6, chuo kikuu, NACTE na vyeti halisi vya usajili wa baraza kitaaluma kwa ajili ya kuhakikisha na kuwasilishwa kwa mwajiri kabla ya kupewa barua ya ajira. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vya msingi lazima uweze kufanya. Na tatu, kuripoti na transcript tu, yani mtu atakwenda kuripoti na ile transcript peke yake bila kuwa na cheti original, yani original certificate vya kidato cha 4, kidato cha 6, chuo kikuu, NACTE na vyeti halisi vya usajili wa baraza kitaalamu hatopokelewa. Kwa hiyo naomba niwasihi sana waombaji wote wale ambao tunawatangaza leo hii waliopata nafasi wahakikishe kwamba wanaenda na vyeti vyao, asije mtu akajilaumu kwamba anafika pale afu anakosa kupata barua rasmi ya ajira kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri usiku tutakaompanga, asianze kulaumu. Naeleza wazi kwamba kila mtu anapofika pale aweze kuwasilisha vyeti kamili. Vyeti mtu ataposhindwa kuwasilisha zile original certificate, tutaonekana kwamba mtu huyo amekosa sifa na nafasi yake itajazwa na mtu mwingine. Ndugu wanahabari, napenda kusisitiza kuwa waombaji waliopata nafasi za ajira kuwa hawatakuwa na nafasi ya kubadilisha vituo vya kazi waliopangiwa. Watakaoshindwa kuripoti katika muda uliopangwa, nafasi zao zitajazwa na waombaji wengine wa kada husika. Kama nilivyosema kwamba ndani ya hizi wiki mbili wanatakiwa waende kuripoti, na hatutarajii kwamba mtu aliyopata nafasi leo hii wakati alisema mimi nipeleke kokote, na huko manake sisi tunawapeleka maeneo ambayo kwamba tunaona kwamba kuna changamoto kubwa ya watumishi. Kwa hiyo tutarajii kwamba mtu amepata nafasi alafu anakuja sasa ofisini anataka kubadilishwa kituo. Maana kitendo hicho maana yake ni nini? Maana yake huyo moja kwa moja kwamba anasema kwamba hayuko tayari kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo nafasi yake tutaamua sasa kumdiriti, kumweka mtu mwingine mwenye sifa kama nilivyoainisha pale awali. Waombaji wote ambao majina yao yataonekana katika tangazo hili watambue kuwa hawatopata nafasi hiyo, kwamba wasisite kuomba ambao matangazo yao, yani wale ambao waliomba lakini bahati mbaya hawakupata fursa, wasisite kuomba kwa mara nyingine wakati nafasi hizi zitapotangazwa tena. Kwa hiyo manake hapa tunaona ni nafasi 477, lakini mtu asije akaona kwamba kesho na kesho kutwa tumetangaza nafasi zingine akakata tamaa akaacha kuomba. Tunataka kwamba nafasi ikitangazwa tena basi waweze kuomba. Lengo kubwa ni kwamba sote tuungane pamoja katika kuitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi wake. Napenda pia kutumia fursa hii kutoa maelezo kwamba wakurugenzi wote wa mamlaka za serikali za mitaa kuwapokea na kuhakiki vyeti na kuwafanyia mafunzo elekezi, yani induction course, pamoja na kuwapatia stahiki zao kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma. Kwa hiyo ninaamini sasa jambo hili wakurugenzi wataenda kulisimamia vizuri, hasa watu wataporipoti. Tunafahamu vijana hawa wanaporipoti, basi hakikisheni kwanza kwamba jambo la kwanza, kwa mfano tuna madaktari na watu wengine, inawezekana mkapatia induction course, na nimeelekeza hasa hizi kada za afya, ikiwezekana wale madaktari wanaofika pale na watu wengine, inawezekana katika muda wa wiki mbili mnaweza mkaamua kama mkawacha katika hospitali za wilaya mkawapa maarifa sasa ya kufanya kazi zaidi, baadaye nawapeleka katika vituo vyao, ili mradi kwamba wakifika kule basi, kwa sababu wengine tunafahamu kwamba wengine wengine walikaa mtaani katika muda fulani ambao inataka lazima angalau tuwaweke katika hali kimazoezi ya kufanya kazi waweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo wakurugenzi, simamieni jambo hilo, lakini hali kadhalika stahiki za watumishi hawa hakikisheni kwamba mnawalipa stahiki zao kwa lengo kubwa kama maelekezo ya TAMISEMI, watu hao waweze kufanya kazi vizuri. Lakini hata hivyo muwapokee kwa wema na unyenyekevu wa hali ya juu, kwa sababu watu hawa wanakuja kuwatumikia Watanzania ambao ni imani yetu kubwa kwamba kama maelekezo ya Dr. John Pombe Magufuli inavyotaka kwamba sasa hivi amejenga hospitali za wilaya, vituo vya afya na kuimarisha sekta ya afya kwa ujumla wake, na hali kadhalika kutoa nafasi za ajira katika mara tofauti tofauti.
Kama tukumbuka kama kipindi cha nyuma hapa tuliajiri watumishi takriban 8,447. Sasa hivi ni idadi nyingine ya sekta ya afya wanaingia katika mamlaka ya serikali mitaa. Hili ni lengo la Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba anaendelea kutoa huduma kwa Watanzania waliompa imani kubwa pale baada ya uchaguzi tarehe 25 mwezi wa 10 2015. Wakurugenzi wote katika mamlaka ya serikali mitaa wanasisitizwa kuwa watumishi hao wapangiwe katika vituo vyao vya kutolea huduma vya afya vyenye mahitaji makubwa wa utumishi kwa kuangalia uzito wa kazi, kwa sababu kuna vituo kadhaa. Kwa hiyo wakurugenzi wakifika lazima tuhakikishe kwamba wale tunawapangia katika maeneo yenye changamoto mbalimbali. Hatutarajii kwamba watumishi hao wamefika alafu wataachwa sehemu moja. Baada ya induction course ya mazoezi kupata maarifa, wawapangie katika vituo vyao vile vya ambao tunaona kwamba wananchi kule kuna mahitaji makubwa, lazima wananchi waende wakapate huduma. Na kama ni sisi swala langu la mwanzo kwamba hatutarajii kwamba watu sasa waje kwa ajili kutaka kubadilisha vituo, tumewapangia huko ni kwa sababu huko ni Watanzania ambao wenye shida kubwa katika halmashauri ulikopelekewa. Otherwise, majina yote ambao watu hawa 477 waliopata fursa watayaona katika website yetu ya TAMISEMI www.tamisemi.go.tz.